We humble ourselves in your presence, O God.
Tunanyenyekea mbele ya uwepo wako, ee Mungu.
Thank you for this bright, great day that you have made, O Father.
Asante kwa hii siku njema ambayo umeifanya,
And thank you for bringing us in your presence, O Lord.
na asante kwa ajili ya kutuleta kwa uwepo wako, ee Mungu.
We are declaring that we cannot go back,
Tunatangaza kwamba hatuwezi kurudi nyuma,
because through the grace we have been changed, we have been transformed.
kwa maana kwa imani tumebadilishwa,
We shall only forge forward, O Father, towards our destiny.
na kila wakati tutakuwa tukiendelea kuelekea hatima yetu,
And know that when your hand is upon us, O God,
na tunajua kwamba wakati mkono wako uko juu yetu, ee Mungu,
you will deliver us from all evil on our way.
utatukomboa kutoka kwa uovu wote njiani,
And you will give us victory after all.
na utatupa ushindi baada ya yote.
Therefore, this morning, as we sit in your presence, O Father,
Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapoketi kwa uwepo wako, ee Mungu,
even to hear from you, O God,
hata ili tuweze kusikia kutoka kwako, ee Mungu,
and even the word that you have for us today, O Father,
na hata kwa ajili ya neno ambalo umetuandalia siku ya leo Mungu,
I pray for each and every believer this morning
naomba kwa ajili ya kila mtu anayeamini
that he has presented themselves in your presence,
ya kwamba utateremka ndani yao kwa uwepo wako,
that they will not go out empty today,
ya kwamba hawatatoka bure siku ya leo,
but may you strengthen them in their spirits, O Father,
lakini wape nguvu katika roho zao, ee Mungu, ili wakupende zaidi
to love you more, O God, and to fight the battle with confidence
na ili wapigane vita wakiwa na ujasiri
that they will overcome after all.
ya kwamba watashinda hata zaidi ya yote.
Lord, we thank you and we believe that you are speaking to us today.
Ee Mungu, tunakushukuru na tunaamini kwamba unatutendea siku ya leo.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
And have your seats.
Tunaweza kuketi.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We thank God this day
Tunamshukuru Mungu siku ya leo
because He has set a day for us
kwa maana ametuandalia siku
that we can share His word.
ili tuweze kushiriki neno lake.
Therefore, I take this opportunity to greet you in the good name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
Kwa hivyo nachukua hii nafasi kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu na Mungu wetu.
How are you?
Hamjambo.
Praise be to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Once again, I say I greet you in the good name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Mara tena nasema na wasalimu katika jina la Yesu Mwokozi na Mungu wetu.
It is good to have you brethren today.
Ni vyema sana kuwa nanyi siku ya leo wapendwa.
It's a great blessing to be together.
Ni baraka kuu kuwa pamoja,
And I believe that God is going to bless us today.
na naamini kwamba Mungu atatubariki kwa hakika siku ya leo.
I really thank God and continue to remember you in my prayers
Nashukuru Mungu kwa hakika, na naendelea kuwakumbuka kwa maombi
that you will be sustained by God,
ya kwamba Mungu atawadumisha hata kwa wakati mgumu,
even through hard times, and come out victoriously in Jesus' name.
na mtatoka mkiwa washindi katika jina la Yesu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Yes, behind me is the choir, or they are on my side.
Upande wa mchungaji kuna wanakwaya, na kwa hakika wataweza kuhudumu na mtabarikiwa.
And they are going to minister, and you will be blessed. Welcome in Jesus' name.
Karibuni katika jina la Yesu.
To Jesus, the call that was made by God
Bwana Yesu asifiwe. Wito ambao ulifanywa na Mungu
to Nehemiah, and he made the call to the people.
kwa Nehemia na pia kwa watu.
In the last 5 Sundays,
Kwa majuma matano ambayo yamepita,
I've been sharing with you a message entitled Rebuilding the Broken Walls.
nimekuwa nikishiriki nanyi ujumbe wenye mada kwamba kujenga upya kuta zilizobomoka.
And even as our choir has ministered,
Na kama jinsi wanakwaya wenu wametuhudumia,
we have been referring to the work done by Nehemiah, the servant of God,
tumekuwa tukirejelea kazi ya Nehemia mtumishi wa Mungu
who was indeed mightily used of God
ambaye alitumika kwa njia kuu na Mungu
to rebuild the broken walls of Jerusalem.
ili kujenga upya kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomoka.
Our main text, just to put you on speed, has been Nehemiah chapter 2, verse 11 to 18.
Fungu letu kuu limekuwa katika kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 18.
We also are in that process of returning to the church,
Pia nasi tupo katika harakati ya kurejea kanisani
having been at home for quite some time,
baada ya kuwa manyumbani kwetu kwa muda mrefu,
and that was a kind of exile.
na hiyo ulikuwa ni mfano wa uhamisho.
Glory be to the name of the Lord.
Utukufu kwa jina la Yesu.
We are also called upon to build,
Pia nasi tumeitwa ili tujenge,
not to build physical walls as Nehemiah,
sio kujenga kuta za kawaida kama ya Nehemia,
but actually to rebuild people
lakini kujenga watu upya
in all our 4 main departments of the church
katika departments zetu nne za kanisa, kwa kuwapa moyo,
by encouraging them to rekindle the fire of fellowship, the fire of ministry, and the fire of the work of service.
kuwasha tena moto wa ushirika, moto wa huduma na pia moto wa kufanya kazi ya Mungu.
We know the 4 main departments of which we are calling walls of the church
Tunajua zile department nne ambazo ni za kanisa, tunazoziita kuta nne za kanisa ni ushirika wa wazee, ushirika wa kina mama, ushirika wa wanarika na pia ushirika wa watoto.
are the men fellowship, the women fellowship, the youth fellowship, and even the children ministry. And just as Nehemiah, we desire to work until all the breaches or all the gaps are closed.
Na pia kama Nehemia tunatamani kufanya kazi hadi wakati ile mianya yote itafungika.
We are the living stones.
Sisi ni mawe yaliyo hai,
The Bible refers to us as living stones,
na Biblia inatuita sisi mawe yaliyo hai,
in which case we are being built into a spiritual house
na sisi tunajengwa tuwe nyumba ya kiroho, mahali Yehova anaishi.
where Jehovah dwells. We are to gather together in worship
Tunafaa kukutana pamoja kuabudu
to offer that living sacrifice,
ili kutoa hiyo dhabihu iliyo hai, dhabihu ya kiroho, kusifu kwetu na kuabudu kwetu, kumpenda Mungu.
that spiritual sacrifice, our praise and worship, our adoration to God. And that sacrifice we offer to Him, the Bible says, is holy and acceptable to Him.
Na hiyo dhabihu tunayoitoa kwake, Biblia inasema kwamba ni takatifu na inakubalika kwake.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Yesu.
Along with the 4 walls,
Pamoja na zile kuta nne,
there were also gates of Jerusalem that were destroyed
kulikuwa na malango ya Yerusalemu yaliyoharibiwa
by being burnt with fire.
kwa kuteketezwa kwa moto.
And Nehemiah said, see the bad situation in which we are,
Na Nehemia anasema, tazama taabu ndani ya taabu tuliyoko ndani yake,
that the holy city Jerusalem is left desolate,
ya kwamba Yerusalemu imesalia magofu,
the walls are broken,
kuta zimebomoka
and all the gates are burned by fire.
na malango yameteketezwa kwa moto.
Come, let us rebuild Jerusalem.
Njooni ili tujenge upya Yerusalemu.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Yesu.
We officially launched the reconstruction of one of the gates, and the gate of Ushering.
Tulianzisha kirasmi kujenga upya lango moja ambalo ni lango la ushemasi.
And when we are talking of the gates of the church,
Na tunaponena juu ya malango ya kanisa,
we are actually referring to the other ministries of the church.
tunanena juu ya huduma zingine za kanisa.
I am sure we will go through all of them
Naamini kwamba tumepitia zote,
and ensure that all the gates are standing and are secure,
tutapitia zote na kuhakikisha kwamba zote zimesimama na ziko imara,
because we have the work to do of reaching out to the souls of the unreached.
kwa maana tuko na kazi ya kufikia mioyo ambayo haijafikiwa bado.
We have to bring people to the kingdom, but we have to be strong within
Lazima tuwalete watu kwa ufalme, lakini lazima kwanza tuwe na nguvu ndani yetu
so that we venture out and bring people to the kingdom of God
ili tuweze kuondoka na tuweze kuwaleta watu kwa ufalme wa Mungu kabla siku ya kurudi kwa Yesu Kristo.
before the day of Jesus Christ. That's why we are doing the reconstruction work.
Hiyo ndio maana tunafanya hii kazi ya kujenga upya,
And to remind all of us that we've been called.
na tujikumbushe kwamba sisi sote tumeitwa,
And our main mission is outreach.
na kazi yetu kuu sana ni kuwafikia waliopotea.
But there are 3 critical things
Lakini kuna mambo matatu muhimu sana
that rebuilders have to keep in view.
ambao wanaojenga upya lazima Tukaangazia mawili hapo awali, na ili tujikumbushe tu.
previously, and just recap on that. One of them is that there is trouble on the way.
Ya kwanza ni kwamba kuna shida njiani.
Rebuilders must keep this in view,
Wanaojenga upya lazima wajue hili
that there is trouble on the way of return.
ya kwamba katika njia ya kurejea kuna shida,
Now, as captives were returning back to Jerusalem
na kama watumwa waliokuwa wakirejea Yerusalemu
from their exile in Babylon,
kutoka uhamisho pale Babiloni,
we saw that their enemies organized bandits on the way
tunaona kwamba adui wao walipanga washambulizi kwa njia yao
so that they could ambush them and attack them, and they don't make it to Jerusalem.
ili wawashambulie wasiweze kurejea Yerusalemu.
But Ezra says, but the good hand of the Lord was upon us,
Lakini Ezra anasema kwamba lakini mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu yetu
and he delivered us from the hand of the enemy.
na akatukomboa kutoka kwa mkono wa adui.
I say that our adversary Satan
Nikasema kwamba adui yetu Shetani
is not happy with our coming back to church,
hafurahishwi kamwe na kurejea kwetu hapa kanisani,
and is never happy with your coming to church any other time,
hafurahishwi kamwe na kuja kwako kwa kanisa wakati wowote,
and tries by all means to keep us away from God's house.
na anajaribu kwa njia zote kutuweka mbali kutoka kwa nyumba ya Mungu.
And we saw many examples by which he tries to keep us away.
Na tukaona mifano mingi ambayo anajaribu kutuweka mbali,
I just mentioned them in passing.
nikayataja tu kwa kupitia.
One of them is emergencies that arise on Sunday morning or even on Saturday.
Mojawapo ni mambo ya dharura yanayotokea siku ya Jumapili asubuhi ama Jumamosi jioni,
Fights and quarrels at home,
vita na majibizano pale nyumbani, magonjwa, masafari, kukosa kukubaliana, kuvunjika moyo na pia kukosa hamu.
sickness, troubles, disagreements, discouragements, and lack of interest. And you heard our sister Esther has also testified here.
Na ukasikia kwamba dada yetu Esther ameweza kushuhudia hapa.
Yesterday, somebody wanted to attack her in the evening.
Jana jioni kuna adui aliyetaka kumshambulia,
And that was the bandit of accident.
na hiyo alikuwa ni mshambulizi wa ajali,
And our sister could be no more by today.
na dada yetu hangekuwepo tena siku ya leo.
She explained to me in detail what happened
Aliweza kunielezea jinsi
and how the Holy Spirit spoke to her to concentrate on being on the road.
na jinsi Roho Mtakatifu alimuongoza aweze kutazamia kufika kwenye barabara.
That is the work of God.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
And within a fraction of a second, a tanker was rolling down.
Na kwa sekunde tu kuna tanga ambayo ilikuwa ikigaragaza pale, na unasikia jinsi kulivyoendelea.
And you have heard what happened. We thank God for his deliverance.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi wake.
People of God, take courage.
Watu wa Mungu, chukueni na ujasiri.
There is trouble on the way of return.
Kuna shida katika njia ya kurejea.
There is trouble on your way of coming to church.
Kuna shida mingi katika njia yako ya kuja kanisani.
The devil would like to keep you away.
Shetani anataka akuweke mbali.
You can have your explanations.
Unaweza kuwa na kueleza kwako
I don't mind. But be aware.
haijalishi ile, lakini ujue kwamba utazame ya kwamba kuna shida pale njiani.
Keep in view. There is trouble on the way. Take courage, therefore, and come to the house of God by faith.
Kuwa na ujasiri kwa hivyo, na uje kwenye nyumba ya Mungu kwa imani, kwa ajili ya mkono mwema wa Mungu.
Because of the good hand of the Lord. He will deliver you as he did to Ezra.
Atakukomboa kama jinsi alivyomkomboa Ezra.
Nothing will go wrong.
Hakuna jambo litakaloharibika.
God is in control.
Kwa hakika Mungu anatawala.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Yesu.
The other thing that we said one has to keep on in view if he is a rebuilder
Jambo lingine tulisema anayejenga upya lazima litazamie
is determination.
ni kukata kauli.
And we spoke about the determination of rebuilders.
Na tukanena juu ya kukata kauli kwa wajenzi upya.
Determination is firmness of purpose.
Kuwa na kukata kauli ni kuwa na msimamo imara.
It is that positive emotional feeling
Ni hizo hisia nzuri
that involves persevering towards a difficult goal,
ambazo zinakufanya uvumilie unapoelekea kutafuta lengo lililo na ugumu,
regardless of the obstacles.
kando na shida zote.
And we say that determination occurs prior to goal attainment.
Na tukasema kwamba kukata kauli huwa kunakuja kabla uweze kufikia lengo lako.
And determination serves to motivate our behavior
Na pia kukata kauli huwa kunapatia tabia zetu motisha
that will help us to achieve that desired goal.
ili tusaidie kuweza kufikia hilo lengo letu.
Therefore, rebuilders, like you and me, have to be determined.
Kwa hivyo wajenzi upya kama wewe nami lazima wawe wamekata kauli, lazima wawe na ujasiri,
They have to take courage. And they have to see the work completed even before it starts.
na lazima waone kazi ambayo imekamilika hata kabla ianze.
When Nehemiah gathered courage
Wakati Nehemia alipata ujasiri na akaweza kumwendea mfalme wa Uajemi,
and approached the king of Persia, he had By faith.
Kwa imani.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
I have also painted a great picture
Pia nami nimeweza kuchora picha ya kanisa ambalo ni mpya, kanisa mahiri zaidi, kanisa lenye utukufu zaidi, kanisa lenye matokeo zaidi na kanisa imara zaidi.
of a renewed church, a more vibrant church, a more glorious church, a more impactful church, and a more resolute church. But I asked you a question, my brother and my sister.
Lakini nakuuliza swali, kaka na dada yangu,
As Jeremiah was asked by God,
kama jinsi Yeremia alivyoulizwa na Mungu,
Jeremiah, what do you see?
Yeremia, unaona nini?
When we are determined
Wakati tumekata kauli
in faith in our God, we shall be able to see correctly.
na imani ndani ya Mungu wetu, tutaweza kuona shwari.
I see some of us need a second touch.
Nikasema wengine wetu tunahitaji kuguswa tena.
If you are not seeing what I am promising,
Kama hauoni ninachoahidi, kwa hakika unahitaji kuguswa tena, ndugu yangu.
surely you need a second touch, my brother. We see that great picture by faith.
Tunaona ile picha kuu kwa imani.
Until we see that picture, we cannot move forward towards our destiny.
Hadi tuone ile picha, hatuwezi kuendea katika kwenye hatima yetu.
What do you see, my brother and my sister?
Ndugu yangu na dada yangu, unaona nini?
The picture you see is supposed to transcend down into your heart
Ile picha unayoiona inafaa iingie ndani ya moyo wako
and establish those strong convictions.
na iweze kukupa ule ushawishi mkuu.
And these are the convictions that it will influence our perception
Na huu ni ule ushawishi ambao itaongoza mtazamo wetu na hata tabia zetu.
and even our behavior. Our day-to-day behavior, we will be influenced by that conviction.
Katika tabia zetu za kila siku itaongozwa na ule ushawishi.
This is what we are saying.
Hivi ndivyo tunavyosema.
It is no longer about the pastor urging you to come to church.
Si jambo tu la mchungaji kukuambia uje kanisani.
It's no longer about the leaders pleading with you
Sio jinsi wa viongozi watakavyokuomba ukuje
and sending you SMS to come to the house of God.
na kutumia jumbe uje katika nyumba ya Mungu.
But you have the conviction in your heart that this is the right thing to do.
Lakini uko na ushawishi ndani ya moyo wako ya kwamba hili ndilo jambo linalostahili.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Now, these Tobias and Sanballat
Kulikuwa na Tobia na Sanbalati na mtu mmoja aliyeitwa Geshemu Mwarabu
and one man called Geshem, the Arabian, and the rest of the enemies of the people of Judah
na maadui wale wengine wa watu wa Yuda
pretended at a certain point in time
wakajifanya kwa wakati fulani,
to invite, wakajifanya, they pretended to invite Nehemiah for a meeting
wakajifanya kumkaribisha Nehemia kwa mkutano
in one of the villages in the plains of Ono.
katika tambarare ya Ono.
But Nehemiah said that they were tricking me and they intended to do me mischief.
Lakini Nehemia anasema kwamba walikuwa wakinichezea hila na walikuwa wanataka kunilaghai.
So they also wanted to stop the work
Kwa hivyo walitaka kusimamisha ile kazi kwa kumletea vikwazo Nehemia,
by distracting Nehemiah, and in the process also attack him.
na pia kwa ile harakati wamshambulie.
And even they, at the fifth attempt,
Na pia katika mara ya tano, kujaribu mara ya tano,
because they tried several times and Nehemiah declined,
kwa maana walijaribu mara mingi Nehemia akikataa,
they even sent an open letter to him,
wakaweza kumtumia barua wazi
just to intimidate him.
ili tu waweze kumtishia.
And they were saying, everybody is saying,
Na walikuwa wakisema kwamba kila mtu anasema, hata wasioamini wanasema,
even the heathens are saying, even Geshem is also saying that you are building this wall so that you can be crowned as king.
pia Geshemu anasema ya kwamba unajenga hizi kuta ili uweze kufanywa mfalme.
I know you'll have people who will come and threaten you.
Najua kuna watu watakuja kukutishia,
He will tell you, even the unbelievers are also saying,
watasema kwamba hata wasioamini wanasema, na pia Geshemu anasema ya kwamba kuta unaojenga ya kwamba ni za kuasi.
and Geshem is also saying, the wall you are making is for rebellion. My brother and my sister, do not be intimidated.
Ndugu yangu na dada yangu, usitishiwe na mtu.
Somebody will tell you, even pastor is saying,
Wengine watakwambia hata mchungaji anasema, hata kama mchungaji hajasema lolote, hata bishop amesema kwamba wewe ni mwasi, na unaweza kutishiwa, unaweza kuogopa.
even when I'm not saying anything, even bishop has said you are a rebel. And you can be intimidated. You can fear. You are told even the MP and the MCA are also saying
Unaambiwa mbunge na pia MCA anasema ya kwamba wewe ni mwasi.
that you are a rebel. And this meeting you are doing or this crusade you are doing,
Na hizi mikutano na crusade unazozifanya,
you want to be the next MCA in this area.
unataka uwe MCA mwingine, si injili unayoeneza.
It is not the gospel you are preaching. Praise be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
But Nehemiah said, I cannot stop the work and come to you.
Lakini Nehemia akasema, siwezi kusimamisha kazi ili nije kwako.
I have a great and important work.
Niko na kazi ya muhimu zaidi.
Why should the work stop so that I come to you?
Kwa nini hii kazi isimamishe ili nije kwako?
May we be determined in Jesus' name.
Wacha tuwe na kukata kauli katika jina la Yesu.
Nehemiah determined People avoid distractions.
Watu waliokata kauli wanaepuka na vikwazo vyote.
I once again invite you, my brethren,
Pia ningekukaribisha tena wapendwa, ya kwamba uwe umekata ile kauli
that you be that determined enough to put off all manner of distractions,
ya kutosha kwamba utaweza kuondoa aina yoyote,
no matter how logical and wise they seem to be.
hata yaonekane ni ya hekima kwa njia gani.
Anything that removes you from focusing on the work of God
Jambo lolote linalotoa mtazamo wako katika kufanyia kazi ya Mungu
and rebuilding the broken walls of the church,
na kujenga upya kuta za kanisa zilizobomoka,
may you be that determined to put them off in Jesus' name.
na uwe wa kufanya uamuzi na kuachana nayo yote.
We say that the day set for worship is set apart for God,
Tukasema siku iliyoteuliwa ya kuabudu ni imeteuliwa kwa ajili ya Mungu
and it is sanctified and holy before God.
na imewekwa wakfu na ni takatifu kwa ajili ya Mungu.
That is not a day for our business and other people's business.
Hiyo sio siku ya biashara zetu na biashara za watu wengine.
That is our date with our God.
Hiyo ni siku yetu na Mungu.
Why do you allow people to remove you from your God?
Kwa nini unawakubalisha watu wakutoe kwa uwepo wa Mungu?
I say even if they are your relatives,
Nasema hata kama ni watu wa jamii yako,
even if they are your significant other,
hata kama ni
why do you allow them to remove you from God?
unapowakubalia wakutoe kwa uwepo wa Mungu.
Nehemiah was never intimidated.
Nehemia hakukubali kutishiwa.
Do not treat some people like they are more important than God,
Usiwachukulie watu wengine kama ni wa muhimu zaidi kuliko Mungu,
so that they can remove you from the worship of God.
ili wakutoe katika kuabudu Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Yes, there are people who behave like they are more important.
Ndio, kuna watu ambao wana tabia ni kama wao ni muhimu kuliko Mungu.
Somebody calls you when you are just leaving your house to come to church.
Mtu anakupigia simu wakati tu unatoka kuja kanisani
And you tell me my friend called me.
na unaniambia kwamba rafiki yangu alinipigia simu.
I am not sure that is your friend.
Sina uhakika kwamba huyo ni rafiki yako.
How can your friend remove you from worshiping your God?
Rafiki yako anaweza kukutoa katika kuabudu Mungu?
How can your friend remove you from the place where you get your help?
Rafiki yako atakutoaje kwa mahali ambapo unapata usaidizi?
I am not sure that is your friend.
Sina uhakika yule ni rafiki yako.
I think you need a better description for that individual.
Na natumai kwamba unahitaji mwelezo zaidi ya juu ya yule mtu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
We are all in agreement, and I want you to say amen if you agree with me,
Sisi sote tuko katika makubaliano, na ningependa useme amina kama unakubaliana nami
that we will not allow distractors to remove us from the presence of God.
ya kwamba hatutakubalia watu wowote watakaotutoa kwa uwepo wa Mungu.
Even when we are in a worship service, we will not go out to pick phones out there.
Hata katika tuko katika kuabudu, hatutatoka nje kwenda kupokea simu.
We shall concentrate before the presence of God.
Tunakuwa tunatazamia kuabudu Mungu kwa uwepo wake.
When we were in the Christian Union back in our school days,
Tulipokuwa katika CU siku za
there is a song we used to sing as we started worshiping.
kuna wimbo tuliokuwa tukiimba tulipoanza kuabudu,
We are gathered in His presence just to worship Him.
ya kwamba tumekusanyika kwa huu uwepo ili tuweze kumwabudu.
Let us forget about ourselves and concentrate on Him and worship Christ the Lord.
Wacha tujisahau na tutazamie yeye na tumwabudu Kristo Bwana yetu.
Does that song sound familiar to anyone?
Je, huo wimbo unasikia kama unaofanana?
That is the first song we used to open the worship service with.
Huo ndio wimbo tuliokuwa tukianza ibada ya kuabudu nao.
Just forget about yourself and concentrate on Him and worship Him. Just forget about yourself and concentrate on Him and worship Him. Just forget about yourself and concentrate on Him and worship Christ the Lord. Worship Him, Jesus Christ the Lord. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And often I see when we come in the service,
Na tumai pia
we don't concentrate.
wakati mwingi tunapokuja kwa ibada sisi huwa
We are having so many distractions.
tuko na visumbufu vingi,
Oh yes, and only one thing is important.
na ni jambo tu moja ambalo ni muhimu,
And Mary chose that one thing.
na wengi walichagua hilo moja,
Mary chose that one thing.
na Maria alichagua hilo jambo.
While Martha was distracted by many things,
Wakati Martha alikuwa amesumbuliwa na anajihusisha na shughuli mingi, Yesu akamnenea Martha, Martha, Martha,
Jesus spoke to Martha. Martha, Martha, why are you distracted by many things?
kwa nini unasumbuliwa na mambo mengi?
Only one thing is important.
Ni jambo tu moja muhimu, na Maria amelichagua hilo.
And Mary has chosen that. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
I want to see some Marys in the church who will choose to concentrate in the presence of God
Ningependa nione Maria wengi kanisani ambao watatazamia uwepo wa Mungu
and avoid all distractions in Jesus' name.
na wajiepushe na visumbufu vya aina yote katika jina Yesu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
We shall not abandon the call of God and go and pick other people's call.
Hatutaachilia wito wa Mungu ili tuweze kujibu mito ya watu wengine.
Right now, as you are seated there,
Wakati tu ambapo umeketi tu pale,
you are on a call from God.
uko kwenye wito wa Mungu.
So when you move out and go and pick another phone call,
Kwa hivyo unapotoka ili uweze kupokea simu nyingine pale nje,
you are telling God, hold on, I have another more important call to pick.
unamwambia Mungu, wewe tulia kwamba mimi niko na simu nyingine muhimu zaidi kuliko yako.
And you go and pick that call of your more important person than God.
Na unaenda kupokea hiyo simu ya mtu wako ambaye ni wa muhimu zaidi kuliko Mungu wako.
Do you understand the irony of the whole matter?
Je, mnaelewa kinyaa cha hili jambo?
Avoid all those miscellaneous commitments also,
Jiepushe na hayo mambo yote ya ziada
which are the reason for your missing a Sunday service or a fellowship,
ambayo yanakufanya usihudhurie ibada ama ushirika,
and come and worship the Lord.
na ili uweze kuja kumwabudu Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu kwa Yesu.
Determination, dear brethren,
Kukata kauli, wapendwa, kutakuongoza katika hii njia kuu ya imani hadi uweze kufika kwenye mwisho wako.
will carry you through the long journey of faith until you make it to your destiny. And while you are on your way, and once you have decided on a course,
Na ukiwa njiani, kama umeamua kufuata mwelekeo fulani na umeamua na umeshaanza ule mwendo,
and you have started a course, you have started a course. This is what Jesus said in Luke chapter 9, verse 62.
hivi ndivyo Yesu anasema katika Luka 2 mstari wa 9.
No one, after putting his hand on the plow and then looking back, is fit for the kingdom of God. That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
No one, after putting his hand on the plow
Hakuna mtu yeyote ambaye ameanza kulima kisha anatazama nyuma anastahili kuwa kwa ufalme wa Mungu.
and then looking back, is fit for the kingdom of God. People of God, I urge you, be determined and never turn back.
Watu wa Mungu nawauliza, muwe wa kukata kauli na msitazame nyuma kamwe.
And if you have decided to follow Jesus, do not turn back, my brother and my sister.
Na kama umekata kauli kumfuata Yesu, usitazame nyuma, ndugu yangu na dada yangu.
Soldier on in Jesus' name.
Endelea na mwendo katika jina la Yesu.
Remain focused no matter what.
Baki na mtazamo wako hata kuwe na mambo yapi.
No excuses, no surrender, no giving up.
Hakuna kukata kauli, hakuna kufa moyo ama kurudi nyuma.
The third thing that rebuilders have to keep in view
Jambo la tatu ambalo wajenzi upya lazima litazamie
is the end result.
ni matokeo ya mwisho.
The end result.
Matokeo ya mwisho.
And this must be signaling something to you now.
Na hii lazima ikuwe inakwambia jambo.
The end result.
Matokeo ya mwisho.
And we look at the completion of the wall.
Na tunatazamia kukamilishwa kwa ukuta.
Nehemiah chapter 6, verse 15.
Nehemia 6 mstari wa 15.
So the wall was finished on the 25th day of the month of Elul in 52 days. That is in the Nehemiah chapter 6, verse 15.
Nehemia 6 mstari wa 15. Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52.
The month of Elul is September.
Mwezi wa Eluli ni mwezi wa Septemba.
Hi, the month of Elul is September.
Mwezi wa Eluli ni mwezi wa 9.
According to the Jewish calendar,
Kulingana na kalenda ya Wayahudi,
Elul is called September in our calendar.
Eluli ni mwezi wa 9.
This was a record time.
Huu ulikuwa ni muda wa sana.
The wall was completed in 52 days.
Ule ukuta ukamalizika kwa siku 52.
Now, to have completed a city wall
Na kumaliza ukuta wa mji na malango yake yote,
and all its gates that did involve extensive reconstruction
ambayo ilihusisha kazi ya ujenzi mpya mingi
and extraordinary repair work
na kazi mingi ya ukarabati,
was surely unprecedented.
kwa hakika haijatarajiwa.
It is not something people would have expected.
Si jambo ambalo watu wangetarajia.
It was extraordinary.
Ilikuwa ni kazi ambayo si ya kawaida.
You also need to appreciate something here.
Pia wewe unafaa utambue jambo moja hapa,
That after 70 years of their captivity,
ya kwamba baada ya miaka 70 ya utumwa wao, wakati walikuwa kwenye uhamisho,
while they were in exile, the cost of materials must have gone up.
bei za bidhaa za ujenzi lazima zingekuwa zimepanda juu,
And probably the procurement procedures have changed.
na pia ile mitindo ya kununua zile bidhaa ilikuwa imebadilika.
So they had to learn also many things.
Kwa hivyo kulikuwa na mambo mengi yameongezeka, lakini
However, with everybody involved, mark my words, with everybody involved,
kila mmoja akihusika, haya maneno kwamba kila mtu akihusika
and with God's hand being upon them,
na mkono wa Mungu ukiwa juu yao,
with upon people who are working as a team,
juu ya watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja,
the work was finally
Kazi kwa hakika ilikamilika.
The work was finally completed.
Kazi ikaweza kukamilika hatimaye.
The builders need to be result-oriented.
Wajenzi upya lazima wawe wakitazamia matokeo.
That is one thing that the builders must keep in view,
Hilo ni jambo moja ambalo wajenzi upya lazima litazamie, ya kwamba tunafanya kazi kuelekea matokeo fulani.
that we are working towards a result. We are not working for record purposes.
Hatufanyi tu kwa ajili ya rekodi, na
We are not working for people to see we are good workers.
hatufanyi kazi ili watu waone sisi ni wafanyikazi wazuri.
We are not working to show off.
Hatufanyi kazi ili tu kujionyesha.
We are not in a kind of a drama.
Hatuko katika kuigiza.
Yeah, this is not a concert.
Hii sio mchezo wa kuigiza.
Somebody, did you hear me?
Je, mmenisikia?
We are not performers.
Sisi hatuigizi.
We are not here to do some concert.
Hatuko hapa kucheza mchezo fulani wa kuigiza.
Yes, that is what I say.
Hivi ndivyo nilivyosema.
You are not seated there performing a drama.
Haujaketi pale kucheza mchezo wa
But we are here on serious business.
lakini tuko hapa kwa kazi.
We are result-oriented.
Sisi tunatazamia matokeo.
We are working for results.
Tunafanya kazi kwa ajili ya matokeo.
Glory be to the name of the Lord.
Utukufu kwa jina la Bwana.
The Bible says that the wall was completed in 52 days.
Biblia inasema kwamba ule ukuta ulimalizika kwa siku 52
On the 25th of September.
katika siku tarehe 25 mwezi wa 9.
I want us to look at Philippians chapter 6, verse 3 to 6.
Ningependa tutazamie katika
Chapter 6, verse 3 to 6. I thank my God upon every remembrance of you, always in every prayer of mine, making request for you all with joy, for your fellowship in the gospel from the first day until now, being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ.
Wafilipi sura ya 1 mstari wa 3. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Praise be to Jesus.
Amen.
God who started a good work in the church at Philippi,
Mungu aliyeanza kazi njema kwa kanisa la Wafilipi anawahakikishia
Paul is assuring them that it is him that is going to complete it,
ya kwamba ni yeye atakayekamilisha
even unto the day of Jesus Christ.
hata katika siku ya Yesu Kristo kurejea kwake.
Coming back to our context, the work of the building people, so that they can resume proper worship of God.
Tukirudi katika hali yetu, kazi ya kuwajenga upya watu ili waweze kuanza upya kuabudu kwa Mungu,
This work has been started by our God.
hii kazi imeanzishwa na Mungu wetu.
It has not been started by your pastor,
Haijaanzishwa na mchungaji,
but it has been started by our God.
lakini imeanzishwa na Mungu wetu, na nitakuonyesha tu jinsi gani.
And I will soon show you how. But before that, I tell you that he will bring it to completion.
Lakini kabla nikueleze ya kwamba ni yeye atakayekuja kuikamilisha,
If only we cooperate with him as the people of Nehemiah cooperated with Nehemiah.
tukishirikiana tu naye kama jinsi watu wa Nehemia walivyoshirikiana naye
And as the brethren at the church of Philippi cooperated with the apostles.
na jinsi watu wa kanisa la Filipi walivyoshirikiana na Paulo.
As rebuilders, we need to be result-oriented.
Kama wajenzi upya, lazima tuwe tukitazamia matokeo.
We need to build our confidence in God
Lazima tujenge ujasiri wetu ndani ya Mungu
that he will complete the work he has started in us.
ya kwamba atamaliza ile kazi aliyoanzisha ndani yetu.
All the work he starts in us,
Kazi yote aliyoanza ndani yetu,
in the process of our laboring in his vineyard,
katika kazi yetu ya kufanya kazi katika shamba lake, atakuja kuikamilisha.
he will bring it to completion. We don't start to work to fail.
Hatuanzi kazi ili tufeli.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Failure is not an option for us.
Kufeli sio, hatuwezi kuchagua kufeli kwetu.
But if it's an option for you, I don't mind.
Lakini kama umechagua vile,
But for people who are confident in God,
lakini kwa wale watu ambao wana ujasiri ndani ya Mungu, kuanguka sio mmojawapo,
failure is not an option. Because we are depending on that good hand of the Lord
kwa maana tunategemea ule mkono mkuu wa
to help us complete the work.
ili tusaidie kukamilisha kazi.
Glory be to Jesus. Do you believe God is going to complete the work in you?
Tunaamini kwamba Mungu atakamilisha kazi ndani yako.
Do you believe God is going to complete the work in our church?
Tunaamini kwamba Mungu atakamilisha kazi ndani ya kanisa letu.
Therefore, be confident in Him.
Kwa hivyo Yake.
That is what Paul is telling the church at Philippi.
Hivyo ndivyo Paulo anaambia kanisa la Wafilipi.
The other thing we need to know, we are not rebuilding to gain political mileage.
Jambo lingine tunalofaa kujua, hatujengi ili tuweze kupata kuenea kisiasa.
This is what they accused Nehemiah of.
Hivi ndivyo walivyosema Nehemia, ilikuwa madhumuni yake
That Nehemiah wanted to be crowned as king.
ya kwamba Nehemia alitaka afanywe mfalme.
When we talk of a vibrant church,
Tunaponena juu ya kanisa mahiri, juu ya kanisa kubwa,
of a mega church, of an evangelistic church,
juu ya kanisa la kueneza Injili,
a mission-oriented church, a heavenly bound church,
kanisa lililo na mtazamo, kanisa lililoshikanishwa na mbingu,
not a church that is building societies here,
sio kanisa tu la kujenga tu jamii hapa,
but a church that is building a society in heaven
lakini kanisa linalojenga jamii hata mbinguni na linaongeza watu
and is populating heaven and depopulating hell.
na kupunguza idadi kwenye.
When we are doing this, my brethren, we are not doing to gain a political mileage.
Tunapofanya hivi wapendwa, hatufanyi ili tujiendeleze kisiasa.
The people in Babel were building the tower,
Watu wa Babylon walikuwa wakijenga ule
the infamous Tower of Babel, to make a name for themselves.
mnara mkuu wa Babel ili kujipea jina, na Mungu akaweza kuwatawanyisha na akaweza kuwaletea kuchanganyikiwa hawakuweza.
And God scattered them. And he confused them, they did not succeed. But if we are building for the glory of our God,
Lakini kama tunajenga kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mkono wake utakuwa juu yetu, sio kuja kutuchanganyisha, sio kututawanyisha,
His hand will be upon us, not to confuse us, not to scatter us, but to make sure that the wall is completed after all, and to make sure that the good work is completed.
lakini kuhakikisha kwamba ukuta umemalizika na kuhakikisha kwamba kazi njema imekamilika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we are building for God's glory.
Tunajenga kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And you can see even when we build a physical, we put up a physical building.
Na unaona hata wakati tunapojenga jengo la kawaida
We normally say dedicated to the glory of God.
huwa tunasema kwamba hili limetiwa wakfu kwa ajili ya Mungu.
Those of you who have not been keen today, you can go and look at those plaques at the entrance.
Wale ambao hamjakuwa makini, mnaweza kuangalia kile kibango pale
We wrote there, dedicated to the glory of God.
ya kwamba limetiwa wakfu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya utukufu wa mchungaji, sio kwa ajili ya utukufu wa washirika, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu.
Not to the glory of the pastor, not to the glory of the members, but to the glory of our God. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
I told you I will tell you that it is God who started this work.
Niliwaambia kwamba nitakueleza kwa nini Mungu alianzisha hii kazi.
When we were returning to church, I didn't know what to preach to the people.
Tulipokuwa tukirejea kanisani, sikufahamu ni nitahubiri nini kwa watu.
Surely, brethren, I did not have a message.
Kwa hakika sikuwa na ujumbe.
I inquired of God a lot.
Nikamuuliza Mungu sana, niwaambie aje watu wako, nitaanza na nini?
What do I tell your people? What do I start with? Do I start with crying with them?
Nianze kwa kulia na wao waliosalia ambao wamerejea?
The remnants who have come back. Because even Nehemiah was asking about the remnants.
Kwa maana pia Nehemia alikuwa akiuliza juu ya wale waliobaki,
And start talking with you, and start having COVID talk in the church.
na tuanze kunena juu ya COVID hapa kanisani.
What shall I be telling them?
Nitakuwa nikiwaambia nini?
I really did not know.
Kwa hakika sikujua.
Just as when we went in exile,
Kama jinsi tu tulivyoenda uhamishoni.
I remember we were here with Peter the first time, and he was going to take my video.
Nakumbuka tulikuwa hapa na Peter mara ya kwanza,
I preached, I think, for 2 minutes. Was it 2 minutes? Was it 5 minutes?
na alikuwa achukue,
It was very difficult.
ilikuwa ngumu sana.
And that video is still somewhere.
Na
If you want to see it, consult Peter, consult me, we'll show you.
ungependa kuiona, unaweza kuiona kutoka kwa Peter, kutoka kwa mchungaji.
But after that, I gained courage because the good hand of the Lord was on me.
Lakini baada ya hapo nikaweza kupata ujasiri, kwa maana mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu yangu.
Now, after the exile was over, and I knew the remnants are returning to Jerusalem, I was wondering, what will I tell them?
Na baada ya uhamisho kuwa umekwisha na kujua kwamba waliobaki wanakuja, nilikuwa nikijiuliza nitawaambia nini?
Then when I was lying, God stirred my heart about this message of Nehemiah.
Na wakati nilikuwa nikilala, Mungu akakoroga moyo wangu juu ya ujumbe huu wa Nehemia.
Speak to them about rebuilding the broken walls.
Wanenea juu ya kujenga upya kuta zilizobomoka.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
It was like I'm doing a very difficult exam.
Ilikuwa ni kama kufanya mtihani mgumu sana, kunena juu ya kujenga upya kanisa, kuta za kanisa.
Talk to them about rebuilding the church, the walls of the church. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And after God stirred my heart to undertake this task of the building when you have returned,
Na baada ya Mungu kukoroga moyo wangu ili niweze kuchukua hili jukumu la kujenga upya uliporejea, nikaja na nikawaomba nyinyi watu wa Mungu, na nikawafanya muweze kuweka ahadi mbele ya Mungu.
I came and appealed to you people of God. And I made you make a covenant before God. I went to every group and I said, women of faith, are you ready to rebuild?
Nikaenda kwa kila kikundi, nikaenda kwa kina mama nikawauliza, je, mko tayari kujenga upya?
And you said, we shall arise and rebuild.
Tunaweza kukoroga mmoja kwa mwingine
into love and the good work of the building.
katika kufanya kwa kupenda na kujenga kazi, kwa kufanya kazi upya ya kujenga upya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
I want to thank all of you.
Ningependa niwashukuru nyinyi nyote.
I have seen the effort you are making, and God is seeing what you have done in stirring people to come to church
Nimeona bidii mnayofanya na Mungu anaona jinsi ulivyofanya. Anawakoroga watu waje kanisani
so that we can come and rebuild the house of God.
ili kuja na ili kufanya kazi ya kujenga upya.
And you can see that the worship is rising and rising.
Na unaona kuabudu kunainuka na kuinuka.
Didn't you feel yourself? Didn't you enjoy the worship today?
Je, haukufurahia kuabudu siku ya leo?
Did you enjoy the choir?
Je, haukufurahia kwaya?
Are you not enjoying the ushering?
Je, haufurahii sadaka?
This is the work of the building in progress.
Hii ni kazi ya kujenga upya inayoendelea.
Better things are ahead.
Mambo mema yako njiani.
Therefore, my brethren, keep in view of this very fact that God who started the good work,
Kwa hivyo wapendwa, tazameni ya kwamba Mungu aliyeanzisha hii kazi njema, hata hii kazi njema ya kujenga upya anakuja kuikamilisha katika jina la Yesu.
even this good work of the building, is bringing it to completion in Jesus' name. And we shall come rejoicing in the house of God.
Na tutakuja tukisherehekea katika nyumba ya Mungu.
We shall be dancing in the house of God.
Tutakuwa tukicheza ndani ya nyumba ya Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And when the Assyrians were going to Jerusalem,
Na wakati Wayahudi walikuwa wakirejea Yerusalemu, kama walivyokuwa wakielekea Yerusalemu,
as they were going up to Jerusalem, they were singing this song in Psalm 127 verse 1.
walikuwa wakiimba huu wimbo
Psalms 127 verse 1.
katika Zaburi 100,
Unless Adonai builds the house,
kama nyumba isijengwe na Adonai,
its builders work in vain.
wanaojenga wanafanya kazi bure.
Unless Adonai guards the city,
Mji usipolindwa na Adonai,
the guards keep watch in vain.
walinzi wanafanya kazi bure.
I want us to say it together now.
Ningependa tuseme kwa pamoja sasa
In the name of Jesus, are you ready now?
katika jina la Yesu. Uko tayari?
Can we continue?
Tuendelee.
Unless Adonai builds a house, its builders work in vain. Unless Adonai guards the city, the guards keep watch in vain. Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Yesu.
I have no time to define what Adonai means,
Sina wakati wa kuelezea kwa ndani Adonai inamaanisha nini,
but it means about the supremacy of God
lakini inamaanisha juu ya ukuu wa Mungu
and the authority of God.
na mamlaka yake.
But we shall fully depend on Him.
Lakini kwa hakika tutamtegemea yeye.
We shall depend on Adonai for the work of the building,
Tutamtegemea Mungu katika kazi ya kujenga upya,
even rebuilding our church, that we can have a rebound, a comeback, a powerful comeback in the name of Jesus.
hata katika kujenga upya kanisa letu, ya kwamba tunaweza kurudi na kurudi tena kwa njia kuu katika jina la Yesu.
The work of rebuilding the broken walls
Kazi ya kujenga upya kuta zilizobomoka
and the gates that are burned by fire
na malango yaliyoteketezwa kwa moto ya kanisa letu,
of our church. We are depending on Adonai so that our work is not in vain.
tunamtegemea Adonai ili kazi yetu isiwe bure.
We do it alone, our work will be in vain.
Tunapofanya bure, tunapofanya kwa nguvu zetu, kazi yetu ni bure.
Quickly, I want us to go to Ephesians chapter 2, verse 19 to 22.
Katika Waefeso sura ya 2 mstari wa
Now, therefore, you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God, having been built on the foundation of apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone, in whom the whole building being fitted together grows into a holy temple in the Lord, in whom you also are being built together for a dwelling place of God in the Spirit.
Efeso sura ya 2 mstari wa 19, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu wetu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Praise be to the name of Jesus.
Amen.
We are being built into a house where God dwells in the Spirit.
Tunajengwa tuwe nyumba ambapo Mungu anaishi ndani ya Roho.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah. So when we gather, it is not an ordinary gathering or meeting.
Haleluya. Kwa hivyo tunapokutana, sio mkutano tu
Is a spiritual house
Lakini hii tayari ni nyumba ya kiroho ambapo Mungu anaishi na ambapo uwepo wa Mungu upo.
where God dwells and where God's presence is. And Christ himself is the cornerstone of this spiritual house.
Na Kristo mwenyewe ndiye jiwe la pembeni katika hii nyumba.
We are therefore assured of victory at last in Jesus' name.
Kwa hivyo tumehakikishiwa ushindi mwishowe katika jina la Yesu.
We have our family house already.
Tuko na nyumba yetu ya kifamilia tayari.
I know many people dream and talk and want to have building and putting up a family house.
Kuna watu wengi wanaotamani na wanao matumaini ya kujenga nyumba ya familia.
Or am I alone? Do we have people here who desire to have a family house?
Je,
Is that your prayer? May God grant it in Jesus' name.
hilo sio ombi lako? Na Mungu aweze kuikamilisha katika jina la Yesu.
But before you get your physical house, I want to tell you we have already a spiritual family house.
Lakini kabla uweze kupata ile nyumba ya kawaida, ningependa nikwambie tayari tuko na nyumba ya kiroho ya familia.
The family of God.
Familia ya Mungu.
We are not foreigners here.
Sisi
We are not squatters.
sio wahamiaji.
Just in case you did not know, don't be a squatter in the house of God.
Kama haukujua, usikuwe mhamiaji katika nyumba ya Usiishi kama mtu wa kutembea katika nyumba ya Mungu.
Don't live like a foreigner in the house of God. We are residents in the house of God.
Sisi ni wenyeji ndani ya nyumba ya Mungu.
In this spiritual house, this is our house, and nobody can tunya us.
Ndani ya hii nyumba ya roho ya kiroho. Hii ndio nyumba yetu. Na hakuna anayeweza
And we can enjoy ourselves in the presence of God.
na tunaweza kufurahia katika uwepo wa Mungu.
Paul says we are no longer strangers and foreigners, but we are citizens with the saints and members of the household of God.
Paulo anasema kwamba sisi, lakini sisi ni wenyeji pamoja na watukufu na wenyeji wa nyumba ya Mungu.
So when you are here, don't be in a big hurry.
Kwa hivyo ukiwa hapa usiwe na haraka,
Enjoy yourself in the presence of God, in the house of your Father.
furahia kwenye uwepo wa Mungu katika nyumba ya baba yako.
And when you sit in the presence of God,
Na unapokaa ndani ya uwepo wa Mungu,
don't sit like as if there are nails on that seat.
usiketi ni kama kuna misumari pale kwa kile kijeti.
Sit comfortably in the presence of God.
Kaa kwa raha na
Settle in the presence of God.
ukiwa umetulia kwa uwepo wa Mungu.
When you want to call upon His name, call upon Adonai without fear, because you are not a foreigner in this house.
Unapokuja kuliita jina lake, muite Adonai bila kuogopa, kwa maana wewe haujatembea kwa hii.
Jesus is the chief cornerstone, and we are assured of victory at last of our destiny in Jesus' name.
Yesu ndiye jiwe la pembeni, na tumehakikishiwa ushindi katika mwisho wetu,
Just as Nehemiah completed in 52 days,
kama jinsi Nehemia aliweza kukamilisha kwa siku 52.
that was on 25th of September.
Huo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa
God showed me something interesting here. I did not know why he gave me this message.
Mungu akanipa ujumbe ambao ni wa kuajabisha, sikujua ni kwa nini.
The month of Elul, the month of September, on the 25th day.
Mwezi wa 9 siku ya 25.
And we are properly aligned to this calendar.
Na kwa hakika tumeelekezana vizuri na hii kalenda.
You want me to show you how?
Na ningependa nikuonyeshe vipi hivi ndivyo ilivyokuja.
This is how it came up. The time God gave me this message, we started this on 2nd of August.
Wakati Mungu alinipa huu ujumbe, tulianza huu ujumbe tarehe 2 mwezi wa 8.
Anybody who can remember? We started on 2nd of August.
Tulianza tarehe 2 mwezi wa 8.
52 days are ending on 25th of September.
Siku 52 zinaisha siku tarehe 25 mwezi wa 9.
And the time I was starting, I did not know.
Na wakati nilipokuwa nikianza sikujua,
But when I read about this last part where the wall was completed,
lakini niliposoma sehemu hii ya mwisho wakati ukuta ulikamilishwa,
I realized that also for us,
nikatambua kwamba pia nasi
on 25th of September,
tarehe 25 mwezi wa 9
we shall complete 52 days.
tutakuwa tumekamilisha siku 52.
Do you get that point, that spiritual connection?
Je, unaelewa ule?
Did you get that spiritual connection?
Je, unaelewa ule kushikana?
We started on 2nd of August, count 52 days, we go up to 25th of September.
Tukaanza tarehe 2 mwezi wa 8, ukihesabu siku 52 tunaingia tarehe 25 mwezi wa 9.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
So by 25th September,
Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 9 ambayo itakuwa ni
which will be a Friday, the walls will be completed.
kuta zinafaa kuwa zimekamilika.
And on the Sunday that will be following 27th September,
Na siku ya Jumapili ya tarehe 27 tunafaa kuwa tukisherehekea,
we shall come to celebrate the completed walls. Oh yes, there will be fire in the house.
kutakuwa na moto katika nyumba,
The fire of the Holy Ghost in the house.
moto wa Roho Mtakatifu katika nyumba, kwa maana kuta zitakuwa zimekamilika
Because the walls will be completed. And we shall celebrate Adonai.
na tutamsherehekea Adonai.
In conclusion, my dear brethren, we now come to the end of this wonderful and powerful series
Ninapomalizia wapendwa, tumefika mwisho wa huu mfululizo ambao ni wa nguvu sana wa kujenga upya kuta Bomoka.
of rebuilding the broken walls. Now I hope that you have taken your position.
Sasa natumai ya kwamba umechukua sehemu yako.
I hope you are not a spectator.
Natumai kwamba wewe si mtazamaji.
I hope you are not a don't care.
Na natumai kwamba wewe sio wale wasiojali.
I hope you have taken your position in work.
Naamini umechukua nafasi yako katika kazi
As rebuilders of the church, keeping in view of the three critical things.
kama wajenzi upya wa kanisa, tukitazamia yale mambo matatu muhimu,
And one of them is that there is trouble on the way.
na moja hapo ni kwamba kuna shida njiani.
There is trouble on the way, my brother.
Kuna shida njiani, ndugu yangu.
Bandits are being organized by our enemy, Satan,
Washambulizi wametayarishwa na adui yetu Shetani kutuweka mbali na neno na kazi,
to keep us away from the work, to distract us from our responsibility.
kutuletea vikwazo ili tusifanye majukumu yetu.
What is our response, my brethren?
Jibu letu litakuwa lipi, wapendwa?
Ephesians chapter 6, verse 18.
Waefeso 6:18 katika NIV version.
In the NIV version. And pray in the Spirit on all occasions. Just interpret.
Na muombe kwa roho kwa hali zote,
With all kinds of prayers and requests.
na katika hali zote za maombi,
With this in mind,
mkiwa na kwa mawazo yenu,
be alert and always keep on praying for all God's people.
na muendelee kuwaombea watu wote wa Mungu.
I want to go by it again because we shall take action today. We'll pray for God's people.
Lazima tutawaombea watu.
Are you ready to pray for God's people?
Uko tayari kuomba watu wa Mungu?
And pray in the Spirit on all occasions,
Na muombe kwa roho kwa wakati wote,
with all kinds of prayers and requests.
katika aina zote za maombi, mkiweka kwa mawazo,
With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people.
na mbaki mkiwaombea watu wote wa Mungu.
The time we were in exile, God laid a burden on my heart
Wakati tulikuwa kwa uhamisho, Mungu aliweka mzigo ndani ya moyo wangu kuwaombea watu wa Mungu, na nikaanza kampeni,
to pray for God's people. And I started a campaign. And I called upon people to help me pray for God's people.
na nikawaita watu ili wanisaidie kuwaombea watu wa Mungu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Let us pray for all God's people.
Wacha tuendelee kuwaombea watu wote wa Mungu, kwa maana hakuna shida.
Because there is trouble. Don't assume things are normal.
Usiseme kwamba mambo ni kawaida.
Satan also has got his new normal.
Shetani pia ako na kawaida yake.
He wants to destroy the church.
Anataka kuharibu kanisa.
Behind coronavirus, he wants to destroy the church.
Kupitia coronavirus anataka haribu kanisa.
Pray for all God's people.
Waombee watu wote wa Mungu.
Be alert and keep on praying.
Uwe macho na ubaki ukiomba.
Pray for me also, your pastor, that I may boldly declare the oracles of God
Pia umuombee mchungaji wetu ya kwamba atatangaza kwa ujasiri wa Mungu
and expose our adversary for who he is,
na aweze kumtambulisha adui yetu
without fear or intimidation.
bila kuogopa ama kutishiwa.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Are you going to pray for God's people?
Je, utaombea watu wa Mungu?
Are you going to pray for your pastor?
Utamwombea mchungaji wako?
Let us also be determined enough
Wacha pia nasi tukate kauli ya kutosha,
to see the work completed by faith.
tuone kazi imekamilika kwa imani
And let us not look back.
na tusitazame nyuma.
We have started, let us continue.
Tumeanza, kwa hivyo tuendelee.
Let us be resolute and avoid all distractions,
Wacha tuwe tumekata kauli na tuepukane na visumbufu aina yote, kama jinsi Nehemia mtumishi wa Mungu alivyofanya.
just as the servant of God Nehemiah did. Finally, dear brethren,
Nikimalizia wapendwa,
as was the case with Nehemiah,
kama ilivyokuwa wakati wa Nehemia,
the walls will be completed.
kwa hakika kuta zitakamilika,
The temple will be completed.
hekalu itakamilika,
God's house will be completed.
nyumba ya Mungu itakamilika,
And we shall be happy and proud to belong there.
na tutakuwa tumefurahia kuwa mmojawapo wa wenyeji,
Because he who started the good work in us,
kwa maana yule aliyeanzisha kazi njema ndani yetu, hata Adonai, kwa hakika ataikamilisha katika jina la Yesu.
even Adonai, he will complete it in the name of Jesus. We cannot give up.
Hatuwezi kukata tamaa, hatuwezi kujisalimisha.
We cannot surrender. If you are surrendering, you are on your own.
Kama unajisalimisha huko peke yako, mimi sijisalimishi.
I am not surrendering. He who started the good work will complete it in Jesus' name.
Aliyeanzisha kazi bora ataikamilisha katika jina la Yesu.
You know, my brother, as I wind up, even as we are about to get to prayer, when you started the journey of faith,
Unajua ndugu yangu, unapomalizia, hata tunapoingia kwa maombi, ulipoanza kazi, safari ya imani,
you are a group of you probably.
mlikuwa kikundi, lakini kuna wengi waliorudi nyuma.
But many turned back. But you have remained and you are soldiering on on this journey.
Lakini wewe umesimama na unaendelea na hii safari.
You are still on the journey.
Wewe bado uko kwa safari.
There are many who will continue turning back.
Kuna wengi watakaoendelea kurudi nyuma, lakini kwako wewe unayenisikiza,
But as for you listening to me, you For all God's people.
Wacha tuwaombee watu wote wa Mungu.
We shall pray for all God's people according to the word of God.
Tutawaombea watu wote wa Mungu kulingana na neno la Mungu.
Because of the trouble on the way, Satan is working against our people.
Kwa ajili ya shida zilizopo njiani, shetani anafanya kazi kinyume na watu.
We shall pray for God's people in Jesus' name.
Tutawaombea watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Oh, let us engage in prayer now.
Wacha tujihusishe kwa maombi sasa.
Let us engage in prayer, people of God.
Wacha tuombe sasa watu wa Mungu.
Let us trust God for victory in Jesus' name.
Wacha tumwamini Mungu kwa ushindi katika jina la Yesu.
Even for this great work of